Leo Hersi narudia, kweli anaharibu mpira. Tuongee ule ukweli.
Ndio.
Sasa hivi watacheza mechi ngapi na marefari? Wakati wanaingia makundi, madudu hayo hayo wakafanya. Goli la wazi la nani? La Silver Striker. Clear goal. Clear goal.
Lakini wenyewe Wanauliza kipindi kile wewe.
likakataliwa. Jana limerudia hilo hilo. Jana wamerudia hilo hilo. Kwa nini wasicheze mpira ndani ya pichi kieleweke? Alafu kingine nakwambia, mimi bana nawataka sana hao kimataifa nikutane nao. Yaani nawataka sana hao Chabure, nawataka sana.
Kwenye ligi Kwenye ligi ulimshindwa huyo.
Ligi na mambo yake wewe unajua, na nishaongea sana. Tusiyarudie. Lakini mimi namtaka kimataifa huyu. Mimi namtaka kimataifa aje.
Ushindi wa jana.
Yaani na hamu naye sana huyu.
Ushindi wa Yanga jana umekuuma kiasi gani?
Ushindi wa Yanga jana draw.
Jana ushindi hamna ushindi jana, matokeo sare. Matokeo ya jana ni sare. 1-1.
1-1. Na hawana pumzi ndio uwanja huu.
Sasa Kudhihirisha zaidi kwamba ilikuwa clear goal. Kuna mchambuzi Osman Kazi anachambua. Sawa? Ndio atadhihirisha kwamba kweli hao watu wanacheza na marefari. Wacheze mpira.
Lakini Muhindi, sisi wote si wa Tanzania.
Wa Tanzania ndio nini?
Kwa maana
Uzalendo, unajua Mwanaisha, uzalendo ungekuwa kama ungekuwa na timu. Timu hawana. Wanaleta aibu taifa la Tanzania hao. Leo dunia nzima jana imeona FAR Rabat wamenyimwa goli la wazi.
Mcheza kwao utunzi.
Au sio jamani, goli ya jana?
La wazi kabisa. Sasa uzalendo.
Clear goal. Wao wenyewe wamekubali ni goli lile.
Wao wenyewe wanakili.
Wacheze mpira bwana.
Mpira unakosa ladha. Leo tunaenda kushuhudia mpira wa namna gani hapa?
Mpira samba. Unajua mpira samba? Mpira samba tunapigwa. Mpira samba wa Kibrazil unapigwa leo.
Samba loketo hiyo.
Wewe hujazaliwa mwaka 83 kulikuwa na mpira unapigwa samba huo.
Samba loketo hiyo baba.
Wewe usiseme ndugu yangu.
Nao pante.
Huyu ndo matatu. Huyu ndo matatu. Tunatamba naye. Wewe uliza.
Ukitizama kikosi chako unajiona ukitoboa, lakini kwa upande wa Petro na wenyewe hata ukimsikiza kocha wao, mchezaji ambaye pia alizungumza, alisema anawafahamu Simba ni wagumu, lakini na wao kuna namna wamejipanga kuwadhibiti.
Bana, kimataifa hamna wa kutuzuia.
Hamna kuzuia.
Hamna wa kutuzuia.
Historia hivi karibuni Muhindi ina.
Sasa mimi nasema hivi Mwanaisha, mimi nasema wewe Simba mwenzangu najua. Mimi nasema hivi kwamba Yanga watu wachie tucheze kundi lao, watu wachie.
Waone sasa.
Kwa sababu uwezo kupita hawana. Kama inawapendeza watu wachie, sisi tucheze mechi zao.
Kwa namna gani wakati Young Africans siku ya jana wameanza vizuri, wameondoka na alama 3.
Yale yale mnarudia jamani. Nyie waandishi mnajielewa lakini.
Au mnajitambua?
Mpira si umeonekana?
Nyie kweli Nyie waandishi acheni unafiki bana, acheni unafiki jamani.
Draw ngoma. Moja moja hiyo.
Jana matokeo ni sare.
Kwani Muhindi anayeongoza mchezo ni nani?
Al Ahly.
Namaanisha yani wakati mechi inaendelea nani anaongoza?
Kuongoza kivipi?
Anayeamuru kwamba huu mpira uende huko usiende huko ni nani?
Si refari katumika.
Na refari
katumiwa jana. Ndio kazi zao imeanza kimataifa kama wanavyofanyaga kwenye ligi.
Au ndio yale Yanga ikishinda kabebwa inawauma.
Mimi ni ume nini? Kwani jamani tuongee haki Rama. Jana ilikuwa sio clear goal ile la FAR Rabat. Hebu jaribuni nani mchambue kwa yani kitu kiko ambacho kinaonekana.
Hata waandishi wanalijua lakini hawawezi kusema hivyo. Hawawezi kusema tu kwamba lilikuwa goli, lakini wao kabisa Lilikuwa goli.
Ngwale, unasemaje Ngwale? Vipi goli la jana nikuulize ndugu yangu?
Hawezi kusema.
Sisi tunafuata maamuzi ya mwamuzi.
Sasa mwisho nimalizie hivyo tu kwamba Osman Kazi atachambua. Tutajua kilikuwa wapi. Kwamba wamebebwa hawajabebwa.
Wamebebwa.
Wamebebwa. Chabure wamebebwa. Chabure wamebebwa.
Hata uwanja hawezi kujaza. Ndio maana wamekimbia uwanja.
Mwindi, shukrani sana.
Hebu kingine ngoja.
Haya sasa.
Kingine hapo uwanja unajaa watu 60,000. Si ndio bwana?
Ndio.
Wakakimbia wakaenda kwenye 15,000. Jana watu 15,000 wenyewe uwanja hujajaa.
Hapo umesema amekwepa miba yenu.
Miba gani hapo wamekwepa
Hawana pumzi.
na kule je?
Kule sinaona wamefanya vizuri.
Na wale walioingia na kupeni za ndani hizo.
Ehe.
Wale walioingia jana wakirudi wanapewa supu cha bure na jezi wanapewa ya ofa ili gharama zao zirudi.
Na jezi.
Na kule walikwenda wamelipiwa pia. Sawa Mwanaisha, wamelipiwa.
Vipi hapa leo
Wewe wakupa ofa kwenda kule.
uwanja leo hapa mtaujaza?
Ah, kama kawaida.
Kama sisi yani ndo kawaida yetu.
Kama kawaida yetu. Sasa nyama tena.
Sisi ndo kawaida yetu.
Naona leo kumepoa leo.
Ah, wewe.
Sasa muda gani sasa hivi Rama?
Tofauti na siku zote tunavyowazoea.
Rama bado, Rama muda bado.
Muhindi hatujawazoea hivi Simba.
Bado bana wewe.
Muda bado.
Ya bado.
Sisi dakika za majeruhi watu wanamiminika hapo.
Yaani bado kabisa. Yaani wala msio na wasiwasi.
Sisi ndo mfano. Sisi ndo mfano. Wamejaribu kutuiga lakini hawatuwezi.
Yaani nasema
Inakuwaje mnawazungumzia Yanga lakini mpaka muda huu matokeo yenu nyinyi bado hamjajua, maana mpira hujachezwa na ikizingatiwa Petro Atlético de Luanda bado ni bora kwenye mashindano ya kimataifa.
Wanacheza na nani?
Wanacheza na Simba
wanacheza na nani?
Basi jibu ndio hiyo.
Hujajuaje matokeo? Yaani unacheza na Simba unasalimika hapa.
Yaani wao timu yoyote ambayo inajijua, inajielewa kwamba wanacheza na Simba, matokeo yameshajulikana.
Yaani wewe hapa kwa Simba unashindwaje hapa? Simba ni bora. Yaani hapa Benjamin Mkapa machinjioni mtu atatokaje hapa? Hata nyinyi waandishi wa habari hapa anatokaje mtu hapa? Eh? Uwanja mkubwa unamchukua Simba unamtupa kwenye poli kubwa kwenye swala shindwa kutoka naye. Hapa hamna kitu hapa. Hapa leo pointi tatu za kwetu hizo. Eh? Pointi tatu za Simba leo ziko Benjamin Mkapa hapa.
Muhindi, tuzungumzie jezi ya Young Africans, umeziona?
Maboksi
Na
Maboksi.
yamechorwa. Wewe kuona nani Ngwale hivi square maboksi yale, alafu yale maboksi inaashiria nini unajua?
nini hiyo?
Angalia mechi zao zinapoanza. Yaani naona jana walishaanza. Ile imekuwa kama unajua kuna kipindi nyuma mwiko walitembeza bakuli. Kuna kipindi walitembeza bakuli. Sasa hivi wanataka watandaze majezi.
Sio bakuli tena.
Umesikia bana? Ile boksi ni kwa ajili ya kuchangia.
Ile box la kwenye jezi kwa ajili ya kuchangia.
Ehe. Watalitandaza chini watu wachangie. Akina Ndambwile wanaodai wachangiwe. Alafu kuna mabango pale, bango. Sio wanapendaka sana mabango hao. Mabango. Kwa hiyo sasa hivi watatumia majezi yao kuandikia na wanaweka pale, wanatundika.
Mabango.
Message zote mtazikuta kwenye jezi zao. Ndio mabango yao sasa hivi.
Wanatamba mtaani.
Wanatamba nini, wana nini, jezi gani? Mimi unajua
Wanatambia nini?
Hivi ukilinganisha
Ngwale, unajua jezi zao mimi Ngwale, mimi nazipigia deki jezi zao.
jezi zao
Nazipigia deki.
Kule kwetu Simiyu hata ukiwagawia bule wataki. Simiyu kule bule wanazikataa.
Ngwale, mimi jezi zao mimi nawachangia sana kwa kupigia deki, kwa kuoshea gari yangu nawachangia sana.
unanunua
Yaani nanunua zote
kwa kufanyaje?
kwa kupigia deki. Na napiga deki Na nikipiga deki bado kuna nyuzi zinaachika pale.
Na kuoshia gari.
Ina maana kitu chao kizuri Muhindi, ndio maana unakipenda.
Kitu gani napigia deki?
Jezi unapigia deki utasema nzuri.
Sasa deki napigia jezi wewe. Unajua Ngwale, nikupe za ndani.
Sasa hivi hata wabunge wavai suti.
Unajua marais wa nchi nzima, dunia nzima sasa hivi hawataki kuvaa masuti.
Wanafanya
Hawataki kuvaa masuti. Sasa hivi wanataka wavae jezi za mnyama, waingie nazo bungeni.
wabunge hao.
Nakwambia hiyo sasa.
Mpaka marais wanatoka nao mtoko huo, unaitwa mtoko huo.
Kuna rafiki zangu wako Ulaya wamenipigia, nasema bwana tutumie jezi hizo, tunazitaka.
Ila wanasema ni zile zile.
Mpaka marais wameamua sasa hivi. Unajua waheshimiwa wabunge wetu sasa hivi suti hawataki. Hawataki suti kabisa, wao wanataka jezi waingie nazo bungeni. Hata mheshimiwa waziri mkuu ambaye ni Yanga sasa hivi anataka jezi ya Simba aingie nayo bungeni
Nataka jezi ya Simba.
Ya kimataifa hii.
kabisa kabisa. Kabisa.
Shukrani sana bwana.
Asante.